Habari, karibu kwenye MTAALAMU NETWORK ambako nimekuwa nakushirikisha mbinu za kuweza kutengeneza kipato kwenye mtandao wa internet kwa kutumia blog, mitandao ya kijamii na njia nyingine zote ambazo zinatumia mtandao wa internet kama sehemu ya kujiajiri, sehemu ya kutoa maarifa na kutengeneza kipato. Kwenye kipindi cha leo nakwenda kukushirikisha jinsi ya kutengeneza fedha kwenye mtandao wa YouTube. Nimekuwa napata watu wengi wananipigia simu, wananiandikia, bwana nataka kuwa na YouTube channel na nataka kutengeneza fedha kwenye YouTube, nafanyaje? Nitumie njia gani ili niweze kutengeneza kipato kwenye mtandao wa YouTube? Na nimeona niandae kipindi hichi ili kuweza kushirikisha yale ya msingi kabisa ambayo unapaswa kuyajua kabla hujaanza kufikiria kutengeneza fedha kwenye mtandao wa YouTube. Kwanza kwa na wako wanajua YouTube, sababu kwa uwezekano mkubwa wanaangalia kupitia YouTube. YouTube ni mtandao mkubwa ambao unatoa nafasi ya watu kutoa kushirikisha wengine chochote kwa njia ya video. Ni sawa na unamiliki TV yako, kwamba una uwezo wa kutoa taarifa zako na vitu vyote vile kupitia njia ya video, watu wakaangalia popote pale ambapo wapo duniani, na wanatoa huduma hii bure kabisa. Upo uwezekano wa kupata kipato kwa kupitia YouTube, lakini sio njia rahisi kama wengi wanavyofikiri, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja na wananipigia na wazo, bwana nataka niwe na channel yangu ya YouTube nitengeneze fedha. Ndio sawa, inawezekana, lakini je, umeshakuwa na channel tayari? Umeshakuwa na njia, umeshakuwa na watu ambao tayari wanakufuatilia, wanakusikiliza, wanakufuatilia kwenye kile unachokifanya? Kwa sababu hii ndio hatua ya kwanza muhimu sana ambayo unapaswa kuifikiria kabla hujafikiria kutengeneza fedha. Je, una wafuasi? Una watu ambao wanakuangalia, wanafuatilia kile unachokitoa, iwe ni habari labda wanatoka njia tofauti. Ukiangalia channel kama Millard Ayo ambapo anatoa habari kwa njia tofauti kwa mtu ambaye anaweza akaifuatilia kuliko angefuatilia kwenye TV, kwenye redio au pengine popote. Huo una vichekesho, unatoa maarifa kama anatoa channel hii, unafundisha watu. Unapaswa uwe na watu ambao tayari wanakufuatilia, tayari wana kitu wanakipata kwako, na watu hawa wanapaswa wawe wengi, sio watu wachache. Sasa ukishakuwa na watu, baadaye sasa unaangalia njia gani unatumia kutengeneza kipato. Kwa tuanzie kwenye watu, sababu hapo ndipo muhimu zaidi. Huwezi kuona mtu hata mmoja ambaye anakufuatilia na kujua ukasema unatengeneza kipato. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa, tengeneza wafuasi wako, tengeneza washabiki wako, tengeneza watu wanaokufuatilia, watu ambao wanategemea kitu kutoka kwako. Iwe unafundisha, basi toa masomo yako. Iwe unatoa habari, basi andaa habari zako watu waone. Iwe una chochote unachoshirikisha watu, una kipaji cha kuchekesha, cha chochote kile, basi unawashirikisha watu. Unatoa kazi ambazo ni nzuri, kazi ambazo zinawasaidia watu, kazi ambazo ni za kipekee, ambazo watu hawawezi kuzipata sehemu nyingine, alafu unashirikisha watu ili waweze kujua uwepo wako. Andaa video zako, weka kwenye YouTube, sambaza kwenye mitandao mingine ya kijamii, sambaza kwenye Facebook, sambaza kwenye Twitter, sambaza kwenye Instagram, popote pale ambapo unapata nafasi ya kusambaza, watu wajue kwamba uko pale na unatoa mafunzo yako kupitia mtandao wa YouTube. Kingine ambacho ni muhimu sana ambao wanashauri watu ni kwamba kama unakuwa na YouTube ambayo unatoa video zako, basi angalau kuwa na blog ambayo ukishatoa video unaweza ukaipeleka kwenye blog, ukawaelezea, ukasambaza pia zaidi. Kwa mtu akakusoma kwenye blog, akaangalia video yako, akaja kwenye YouTube, yote hii inamsaidia mtu kuweza kujua uwepo wako na kujua kazi zako. Kwa sababu labda huwezi kutoa video kila siku, basi unaweza ukatoa video alafu video ile ukaandikia makala alafu ukasambaza zaidi, au ukaandika makala baadaye ukatengenezea video ukasambaza. Kwa hiyo kikubwa lazima uweke kazi kuwafikia watu wengi zaidi. Lazima kwanza uweke kazi kabla hujafikiria kulipwa. Na nimekuwa nawaambia watu wengi ambao wanakuja kwangu kuomba ushauri kwamba nenda katoe kwanza video kama 100 hivi, zisambaze kwa watu. Watu wanazilike, watu wana comment, wajibu watu, penda, like comment zao, changamana na watu kwenye zile video zako, zungumza na watu, wape watu maarifa sahihi, alafu baadaye kuza wale wafuasi wako. Sasa ukishakuwa umepata wafuasi sasa, watu wanakufuatilia, sasa utaweza kuangalia sasa ni njia ipi utumie kulipa. Kuna njia ya kulipa ambayo iko ndani ya uwezo wako, labda una bidhaa, una huduma fulani ambayo unaitoa wewe, labda una vitabu ambavyo unaviuza, Alafu ukawa unaeleza watu kwenye zile video zako kwamba nina kitabu hichi hapa ukipata. Labda una huduma ya ushauri, ukatoa utaratibu jinsi gani unapata ushauri kutoka kwako. Labda una huduma ya unatoa semina, unatoa mafunzo mbalimbali, basi unaweza kutumia wale watu wako ambao washakuwa na kufuatilia, ukawapa ile huduma ambayo unaitoa na wakanufaika nayo kwa nafasi kubwa. Hiyo ni hatua ya kwanza kutengeneza kipato, ambayo ni hatua ambayo ni ya moja kwa moja. Yaani watu wanakufikia wewe moja kwa moja na wananufaika moja kwa moja kupitia kile ambacho unakifanya wewe na huduma ambayo unayo wewe. Njia ya pili ni kuwatumia wale watu ambao unao kutangaza biashara za watu wengine. Kwa hiyo umeshatengeneza watu ambao wanakufuatilia, wanakuamini, alafu unawachukua watu na watangazia biashara za watu wengine. Na hili linagawanyika mara mbili. Unaweza ukaongea na makampuni au mashirika mbalimbali ambayo yanataka kutangaza, ukaambia mimi ninao watu ambao wananifuatilia, namba hizi hapa, kwa sababu hii mitandao uzuri kwamba ina namba, inaonyesha namba, takwimu ziko pale. Una wafuasi kadhaa, waangaliaji wa video zako ni watu milioni ngapi au elfu ngapi. Alafu kaendea taasisi ya kampuni kama basi mimi nina wafuasi hawa hapa, hivyo naweza kutangazia bidhaa yako wewe au huduma yako unayoitoa, alafu wao wakakulipa wewe ukaweza kutangaza ile bidhaa au huduma yako. Hiyo ni moja ya huduma, njia ambayo ya kutengeneza kipato. Njia nyingine ni kupitia Google kwa program inaitwa AdSense, ambayo Google wao moja kwa moja wataweka matangazo kwenye zile video zako. Wataweka matangazo, wewe unachagua kwamba nataka matangazo yaonekane kwenye video, alafu wao wataweka matangazo kulingana na mtu ambaye ametembelea anatafuta nini au anahusika na nini. Kwa hiyo hutajua ni tangazo gani limewekwa kwa mtu gani, aliyeko mtu fulani anaweza kuona tangazo jingine na mwingine akaona tangazo jingine. Huwezi kujua ni tangazo gani ambalo mtu anaweka. Lakini Google wataweka matangazo yao, alafu baadaye watakulipa wewe kulingana na jinsi ambavyo wale waangaliaji wako wameangalia matangazo au wamebonyeza kwenda kununua ile huduma. Sasa huduma hii ya Google ni ngumu kidogo, inahitaji uwe na watembeleaji wengi. Kiwango cha malipo ni kidogo sana, inataka watu wabonyeze labda matangazo yale alafu ndio uweze kulipwa. Pia inazidi kuwa ngumu kadri siku zinavyokwenda, wanafanya mambo yanakuwa magumu kwamba mpaka kweli upate ile fedha, maana umefanya kazi kubwa, umekuwa na watembeleaji wengi sana na wamejichangamana na wewe sana, wamebonyeza matangazo yale, wameangalia video zako muda mrefu, basi hayo yote yanachangia kwenye kipato ambacho unakipata. Kwa hiyo rafiki, kama ndio unaanza unafikiria kutengeneza kipato kwenye YouTube, anza channel yako, toa kile ambacho unataka kutoa. Kama ni kufundisha, fundisha sana. Kama ni kutoa habari, toa habari ambazo ni bora. Kama ni kushirikisha, fanyisha kushirikisha, alafu tengeneza kundi la watu ambao wanakufuatilia, tengeneza wafuasi wako ambao utawatumia kuweza kutengeneza kipato. Na njia ambayo nashauri mara nyingi watu waitumie ni kuanza kufikiria kuuza bidhaa zao wenyewe. Kama una kitu chochote kile ambacho unaweza kukifanya watu wakakinunua kwako, kama ni aina fulani ya nguo, aina fulani ya chakula, aina fulani ya huduma, basi kuwa na kitu ambacho unaweza kuwapa watu kupitia wao kuangalia wewe kwenye channel yako. Rafiki, ni kukumbusha kwamba tumia mtandao wa internet kwa faida, tumia mtandao wa internet kwa manufaa. Tunaishi kwenye zama za bora kabisa ambapo huhitaji, unaweza kuwa umiliki TV bila kuwa na mitambo ya utangazaji. Kwa kuwa na YouTube channel, maana unapata nafasi ya kuwatangazia watu, kuitangazia dunia nzima kile ambacho unakitoa. Huhitaji kwenda kuomba kipindi kwenye TV upate nafasi hiyo. Sasa tumia hii fursa kuweza kutoa kile ambacho kiko ndani yako, kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, alafu ukaweza kutengeneza kipato baadaye. Tumia mtandao wa internet kwa faida, tumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kutengeneza kipato chako, kama sehemu ya kutengeneza jina lako, na kama sehemu ya wewe kukua zaidi na kuwa bora zaidi. Nikutakie kila la heri na